Mheshimiwa hata ametuweka heshima, na kwa hivyo ni vizuri, hawa ni ndugu zako na dada zako, na usidanganywe. Hakuna tofauti ya Kikuyu na Meru. Utire tebuo. Kwa hivyo wale wanakuja tugawanyike, waambie tutekwathukana. Tutikuthithia atia? Tutikuthithia atia? Ibo mbibo kaba tukwibwa. Au nio turi tutikwathukana nontu inyetu ni ngwataniro na Father Mbabu akuwa tema. Kwa hivyo mheshimiwa, salimiana tafadhali.
Asante His Excellency. Na recognize His Excellency Rigathi Gachagua, all the leadership, kiongozwa na waliochaguliwa, uongozi wa kanisa, tukiongozwa na Babu, Father Babu, kanisa nyote, hamjambo. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Sammy Douglas Kamau Waweru kutoka huko Olkalou. Mimi ndio nilichaguliwa kama firstborn wa DCP. Tumekuja hapa kushukuru Mungu kwa mambo ambayo ametenda. Ametenda wema. Ambao walikuwa naona kwa runinga, huyu kijana alikuwa anaitwa Chokora, si ndio? Sababu mnaona Chokora amevaa suti. Na Jumanne Chokora ataenda kule bunge na atakojoa bunge. Tuesday ataenda bunge. Mimi sina mengi, ni kumshukuru Mungu. Venye tumeambiwa, in everything we give thanks, ndio tumehubiriwa, na mimi nashukuru Mungu kwa mambo ambayo ametenda. Mimi niko na maneno ya mawili. Kuna jamaa mlisikia ametuita fisi. Na mimi nilisoma juu ya fisi. Fisi hata kama ni mkorofi aje, hajaikula mtoto yake. Si ndio? Fisi ni mkorofi lakini hajaikula mtoto yake. Lakini hii serikali ambayo tuko hapa ndani, hii inaongozwa na Kasongo, imeua watoto Gen Z, imeondoa ile kitu ilikuwa inafanya watoto wazaliwe, Linda Mama imeondoa. Ile SHA haifanyi kazi huko kwetu, tunaita shaitani, ndio haifanyi kazi. Kwa hivyo hata wao ni wabaya kuliko fisi. Father, uliimba vizuri ukasema ni uwe no utagathura na nduwe ule ugathura. Sisi tunajua nani tutachagua. Sisi huko Olkalou tunasema the sixth president anaitwa Rigathi Gachagua, na mtu ambaye hatutachagua anaitwa Kasongo mwenye anaua Gen Z.
Wakristo wa hapa, tumsifu Yesu Kristo. Nasikia baridi iko mingi, hata mimi nimesikia hapa iko baridi. Na mimi nimeshukuru sana Your Excellency, sitaki kusema maneno mingi baada ya wewe kusema. Mimi naitwa John Methu, senator wa dunia inaitwa Nyandarua. Constituency moja yangu ninaitwa Olkalou. Mimi ni mtu ya Olkalou. Mimi ni mtu ya Olkalou. Mimi ndio senator ya Olkalou. Mimi ndio senator ya Olkalou. Najua mbunge amekula bonga point mingi sana ya kuwa mtu ya Olkalou. Watu ya Olkalou saa hii, hata nikiingia kwa hoteli, ukiona mtu ya Olkalou na akwambia ni mtu ya Olkalou, lazima kwanza akunywe chai ndio na nyinyi muagize, kwa sababu watu ya Olkalou wamerudishia sisi heshima kubwa sana. Mimi nataka niseme jambo moja peke yake, moja peke yake na nikae. Kwanza nimefurahi sana kusikia kutoka kwa kiongozi yangu. Mimi nimeshangaa ati ile kazi tulifanya Olkalou, kama ingekuwa hapa, ati mngefanya tena zaidi. Ati hiyo tulifanya Olkalou, hiyo ni shadow. Nyinyi mnaweza fanya zaidi. Na si huyu Kirima atuhurumie tu, awache kazi ndio tujaribu hapa tuone. Kwani si kama ni rafiki yenu? Nyinyi mkiweza patiwa mattress mnaweza kasirika? Mkipatiwa blanketi mnaweza kasirika? Na mpatiwe na maharagwe na uwekwe viatu ya serikali, upite kwa gari ya serikali, gari moshi. Tena muongezewe mpaka boat kwa, ay, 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 ay. Si Kirima anasemaga ni bishop. Si ahurumie tu sisi, awache kazi, atafutiwe kazi nyingine ndio tu confirm hiyo maneno. Si namna hiyo? Lakini mimi nataka niwapatie comfort. Hiyo kura 5,000 ambayo hiyo mtu alikuwa anashindana na Kamau alipata, ningetaka niwaeleze. Unajua watu wengine wanaweza confuse. Hiyo people, we are one community. We are one, shida zetu ni shida moja. Shida ya Mkikuyu ni shida ya Mmeru. Shida ya Mmeru ni shida ya Mwembu. Kwa hivyo sisi wote ni watu moja. Na tuko nyuma ya kiongozi mmoja anaitwa Rigathi Gachagua. Na tuko nyuma ya chama moja inaitwa DCP. Ndio maana hata nimesikia Kamamu ameongea mzuri sana. Kamamu umeongea mzuri sana.
Lakini sasa ndio ikuwe mzuri zaidi, ingia kwa chama mzuri kama chama ya DCP. Si unaona chama yangu ni chama mzuri kwa sababu iko na secretary general mdogo, mtu mwenye mnaelewana lugha kidogo. Sasa Kamamu, we nawe ri, ingira kiama kiega. Ndio maneno iende sawa sawa. Mwisho, tangia tulipopatiwa uhuru, na mimi nimesikia William Ruto akipiga kelele anasema ati anataka kumaliza maneno ya goonism. Itakuwaje William Ruto unatuambia unataka kumaliza maneno ya wahuni, na kwa cabinet yako mmoja kati ya waziri wako ni waziri wa wahuni, is the minister for goons and coordination of state terror? Itakuwaje unataka kumaliza goons na waziri yao anakaa kwa cabinet yako, anaitwa Kipchumba Murkomen? Alikuwa anasema ati jina yake unatafsiri vibaya. In fact si Murkomen, anaitwa Murkomeno. Ukimwangalia tu miaka yake na mambo yake, ni mtu mwenye ametuletea aibu kubwa sana. Kama William Ruto angependa tuamini, anaweza kufukuza hawa goons. Afukuze Murkomen kwanza, atafute kama lazima aweke Mkalenjin, si atafute tu mwingine mwenye anaweza kusaidia Kenya. Wamekuwa wengine wengi ambao walikuwa wanafanyia kazi Kenya yetu. Na wewe Murkomen, mimi hata sijui nikwambie nini. Sijui nikwambie nini. Nilikutana na mtu mwenye alikupatia kazi, wewe Murkomen. Anaitwa William Ruto. Mimi kijana, unajua mimi nasikia unasema maneno ya Rigathi Gachagua. Rigathi yako mbali. Wachana na Rigathi. Mimi mwenyewe, kijana mdogo, niliangalia mwenye alikupatia kazi, nikamwangalia kwa macho. Nikamwangalia akiwa, si akiwa nyumbani. Nikamwangalia kwa macho. Nikamwambia, "Wewe William Ruto, wewe," yeye mwenyewe. Ama mkuniona OLKALOU. Nikamwambia, "Wewe ninakuheshimu lakini," si nilimwambia? Sasa Murkomen anatisha Rigathi Gachagua. Huyo ako mbali sana. Kama mimi mwenyewe naambia mtu mwenye alikupatia kazi, wewe ni nani? Wewe ni nani, Murkomen? Wewe ni mtu kidogo sana. Wewe ni mtu unajua, sikia mimi nimepatiwa Kindiki. Sasa wewe Murkomen nitakupatia nani? Nitampatia nani? Tutatafuta tu mtu hapa. Oh, nimepata kwanza mtu wa mandevu mwingine anaitwa Kamau. Huyu Kamau ndio nitapatia Murkomen, ndiye atakuwa anang'ang'ana na yeye. Kwa sababu hao ni watu wadogo sana. Mimi kazi ambayo nimebakisha hapa Kenya, nilipatiwa kazi ya kung'ang'ana na OLKALOU, tuling'ang'ana. Your Excellency Rigathi Gachagua, kazi yangu ni tatu nimebakisha peke yake. Peke yake. Kazi ya kwanza, kusukuma chama ya DCP kama Secretary General. Nihakikishe tumepata wabunge 130. Nipate governor 20. Nipate senator 20 na woman rep 20. Hiyo ndio kazi yangu. Na MCA 700, wengi wote niweke hapa MCA 700. Na kwa hiyo 130, wasaliti hawatakuwa. Wote ninafungia nje. Hao wanakaa huko nje. Kazi yangu ya pili ni kuhakikisha nimesukuma wewe mpaka ukuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Hiyo nitaweka bidii na nitaweka bidii sana. Na wewe uliona, si lazima uwe na campaign. Unaweza kaa Wamunyoro na uamkie kwenda State House. Unaweza kaa Wamunyoro na uamkie kwenda State House. Si tulinipatia mbunge huyu, nimekuletea akiwa mbunge. Unaweza kaa Wamunyoro. Captain asukume hapo akiwa na Imanyara na mimi nisukume pande ile ingine na Kenya mzima ukuwe rais. Kazi ya tatu, wakati unakuwa rais, Kasongo anaenda nyumbani. Sasa hiyo ni kazi mzuri sana. Mimi nimefurahia sana, mimi nimeshukuru sana. Kabla Thursday ya tarehe 16, speed ya kufukuza William Ruto ilikuwa 80 kilometers per hour. Ilipofika jioni, sasa speed iko 120 kilometers per hour. Na gari yake haina brakes, lazima isimamie Sugoi. Najua tuko na wabunge wengi tu wakuja tu waonekane kwa sababu walikuja tu wabunge. Unajua, kujeni tu wabunge muonekane. Wenye tumekuja pamoja. Kujeni tu wabunge tafadhali. Najua hii ni jeshi yetu ambayo tunafanya na kazi na itusaidia pale OLKALOU. Wabunge wetu ambao tulikuja nao. Najua mtapatiwa nafasi kusema pale nje, niwatambue tu. Yeah, inasemekana hivyo. Huyu anaitwa Mheshimiwa Kaguchia, ni mbunge wetu wa Mukurweini huko Nyeri. Mpigieni makofi. Thank you very much. Huyu anaitwa Mheshimiwa Kamande Mwafrika, ni mbunge wetu wa Roysambu huko Nairobi. Mpigie makofi. Huyu anaitwa Senator Joe Nyutu, ni senator wetu wa Murang'a, striker wetu mzuri sana. Thank you very much. Huyu anaitwa Mheshimiwa Gakuya Bazenga, ni mbunge wa Embakasi North, anakuwa governor wetu wa Nairobi huko Nairobi. Huyu anaitwa Sammy Douglas Kamau Waweru, ni mbunge wetu brand new, hatujatoa hata makaratasi. Makaratasi yanatolewa Tuesday, ndiye anaenda kura Biblia, mbunge wetu mpya wa OLKALOU. Huyu anaitwa Mheshimiwa Gichuhi, ni speaker wetu wa Nyeri County Assembly. Asanteni sana, Mungu awabariki.
The newly elected Member of Parliament, Mheshimiwa Sammy Waweru of OLKALOU. Makofi kwake. Your Excellency, if there is one thing you have done for us, particularly watu wa Mount Kenya and even the whole country, ni kututolea sisi aibu huko huko OLKALOU. Because I remember Ulikuwa umetishwa sana, ukaambiwa wewe ukienda huko Ol Kalou, because umekosa heshima, watakuonyesha, watakunyorosha na heshima itapatikana huko. Lakini sasa wewe umeenda ukanyorosha wao na heshima yetu ikapatikana. Saa hii wengine wanalilia kwa ndizi, wengine kwa choo, wengine kwa msitu. Your Excellency, kama tungeshindwa huko Ol Kalou, sijui tungekuwa tunatokea wapi. And Your Excellency, I must say you won this seat using a lot of tactics, wisdom and strategy, because sisi hatukukuona huko. In fact, Mheshimiwa Methu ako hapa. Mheshimiwa Methu, simama. Wapi nduru ya Mheshimiwa Methu tena? Huyu ni kiongozi, sio kiongozi? Anatosha, hatoshi? Thank you very much, mtoto wa Mau Mau, because you really showed us, hata kama Mheshimiwa Rigathi ako nyumbani, wewe unaweza kunyorosha nchi yote. We were very impressed. We are very happy to have you as our leader in Mount Kenya, because I remember when they came there, wewe uliwaambia tunakuheshimu lakini hatuogopi. Na ulihakikisha siku hiyo tumeheshimika. So I think, without saying a lot of things, today tumekuja hapa kusaidia kujenga nyumba ya pastor. Na wacha nirudishie hii kanisa ya Catholic shukurani. A lot of thanks, because you are one church that has refused to accept money which is not accounted for. Nimeona mnarudisha pesa. Ninyi mnasema kama we ni kiongozi na umechaguliwa na unakuja na pesa kwa sanduku ama gunia, hatutaki hiyo pesa yako. That is restoring the dignity and integrity of the church. And thank you very much. Sasa sisi ile yetu tumeleta, I can assure you, ni pesa tumetoa kwa pahali tunaweza kuexplain, sababu sisi hatuna maofisi ya serikali. So the little that we will bring, I think you will bless it. Na hiyo nyumba ya kanisa we will finish. So without spending a lot of time, I think, because we will all talk outside there. Tutaenda huko kwa uwanja huko Githongo na pahali ingine kuongea maneno ya siasa. I just want to introduce the leaders of the political class who are here, starting with the woman rep, Mheshimiwa Biriri, kuja hapa useme. Wewe tu ndio nitaruhusia useme, because I've been guided. Useme jina yako na kitu kidogo, alafu wengine nitawaita hapa waseme majina yao, waketi, alafu tuende kwa uwanja kuongea maneno yetu, ndio tuanze hii shughuli kirasmi. Thank you very much.
Asante sana, incoming senator wetu, Father in charge, Father Mbabu, the clergy who are here, viongozi wa kanisa, kwaya yetu, watoto wetu, na Akristo bonthe ba Saint Teresa's, tukumieni Jesu Kristo. Tukumieni Jesu Kristo. Kia nkethi cia kuuma kanisa gakwa Kalimbine Parish. Mumechukua salamu za kutoka kanisa yangu ya Lembene Parish. Nikienda niwaambie mmewasalimia. Asanteni sana, Your Excellency, the People's Deputy President, Rigathi Gachagua, our incoming governor and National Organizing Secretary of DCP, our Secretary General, I'm sorry, mtoto wa Mau Mau, Senator Methu, all protocols observed because we have very many leaders here today. Bwana Yesu asifiwe. Mimi yangu ni machache. Ndienda nkeminya cia nchamba yetu, Excellency Rigathi Gachagua. Wamama tuanze.
1, 2, 3, 4. Your Excellency, sisi tunasema hiyo ngemi kwako kwa sababu tumeamua tukiwa mlima tuko na kiongozi mmoja na anaitwa His Excellency Rigathi Gachagua. Maneno ya Roko, ya tunamuita Roko, kuvunja, kukuja kuvunja vunja mlima, tumesema hatutaki. Tutavunja Roko, tuweke kwa jiko, tupike githeri nayo. Ama ukiona watu wameanza kukuja kudivide mlima ni kwa sababu wameona wanashindwa kutoka mbali. Kwa hivyo sisi, Your Excellency, tuko na wewe, tuko na nyuma yako. Hata ng'ombe zikienda kwa mto zinafuatanga ng'ombe moja. Sisi wewe ndio tutafuata. Tuongoze, tuonyeshe njia. Hapa Meru, Captain Mithika Linturi, tuonyeshe njia ikitupeleka Wamunyoro, ikitupeleka bunge. Mimi naomba kiti ya woman rep. Ibo ndikana. Botio ndikana. Anko bwira ibwega no tubakure ira bompere. Anko boromba bomboyoririe kathati mwaka ya 2027. Bomboyoririe kathati. Mutanijazia. Bukoyoria pa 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 pa. Ibwega sana mwathani abutharime tucemanie Githongo. Thank you very much.
Wapi makofi ya Ferere? Hata mimi nilikuwa nimesahau, mimi pia naomba kura. Najua saa ingine ni mzuri kukumbushwa. Ukandingira kura? Giti giku? Giti giku? Giti giku? Asante sana. Ende oni nteni nkaja. And it will not be fair niombe kura nikataze wengine ambao tunapingana na wao. Siwache hata wao waseme maneno yao. Mumiru ugaitithire na iria nyaki tiu. Aliko Mustafa. Na aliko Timo. Nitakuita wewe. Hello. Sorry, Bwana Mustafa. Huyu ni rafiki yangu sana. Actually these are my buddies. So hata ukiona tukiomba kura sisi hatukosanangi, tunakuanga pamoja. Salimiana.
Asante sana Bwana Wakili Mugambi. Kwa majina mimi ndio Wakili Muriithi Ntokobito Mustafa, pia incoming senator wa Meru County. Mwenye atatangulia kufika kati ya mimi na Imanyara ni sawa. Si wote ni wa DCP, si wote ni jeshi ya Bwana Rigathi Gachagua. Na niseme nataka kushukuru watu wa OLKALOU kwa sababu walipochagua Sammy Waweru Ngotho wameonyesha si uwezi uza kipendacho roho kwa sababu ya pesa. Na niseme watu wa Meru, tumakinike, tuwajibike, tukue na ujasiri, tuchague kijana shupavu Wakili Muriithi Ntokobitu kama Senator 2027, na mimi nitawakilisha vizuri. Shukran, asante sana. Mungu awabariki. And welcome to Meru, the great leaders that were present. Asante sana.
Antu barije mugeni. Mugeni kaere. His Excellency Rigathi Gachagua, karibu Meru. Kitu moja ujui, His Excellency, huu father umeona akiimba hapa sana ni schoolmate yangu, tulisoma pale St. Pius Seminary. Na alikuwa muimbi hivyo tu. Father Lawrence was ahead on me one class St. Pius Seminary. Hapa si tulikuwa tunataka kukua priest. Yeye akafika pale akasema yeye akaenda na mimi nikakutana na Linturi akanionyesha mambo ya dunia, nikaenda pande hii. Lakini nimerudi tena kutaka kuchunga watu. Na mimi kama Mkatoliki nimefunzwa kiupande kuchunga watu. Na ndio maana nimetoka nimesema huyu mzee Imanyara ni baba yangu. Unajua tunaongeanga sana yeye, namwambia hii kiti ya senator niondokee kidogo ndio nipambane na hii mtu Methu. Unajua hii mtu Methu ni hatari. Huyu lazima mimi nifike huko tupambane naye juu sasa unajua hii mtu akiongea mambo anaongeanga utakasirika sana. Lakini mimi tutapambana na Methu. Mimi nasema asante sana juu OLKALOU ulinieka, nilikula kwako, nilikunywa, hata nilikuwa karibu nioe huko mara nyingine, lakini mambo iko OLKALOU ni watu niliona ni wangwana. Na wacha niwape kama mfano juu nilikaa huko wiki 2 ndio nikakuja na ule mbunge.
Watu wa Ol Kalou wanaamua kufanya kitu na wanafanya na wanajikalishia na wanachukua hiyo kiti, wanaenda nayo, wanatangaza mbunge wao. Mtafanya huko hivyo Meru? Jana nimeona ule mtoto yetu, tunamuitanga huku Riggy G mtoto yetu. Juu though mtoto yetu anakujanga tu nyumbani akitoka kazini bila kitu, akiongea mambo mingi jana, hata karibu anakula ulimi, oh, Uhuru Ruto, sijui nini, wamechanganyikiwa wo. Juu mambo yote wanaongea ni wo. Sisi tunasema hivi, mimi kama Timothy, na mtasikia Timo huku, mimi mara ya kwanza vile niliona Riggy G nilikuhurumia juu umesikia mi ni seminarian, nikabeba tumbusi, baba, hii wazee, nikakuja nikakwambia pole mzee on behalf of Wameru. Na hao Wameru unaona hapa, hiyo tu wanasikia. Wao wako na roho ya kutaka mtu asionewe. Na hivyo ndio hatutaki mtu yoyote aonewe, na Riggy G, Mount Kenya tuko na haki. So antu bari iji nkeja kairi kuriungira Lawrence na mbije ndombe kura kabisa, na iji bukanenkere i Manyara tafadhali, imuchore okwa, bukagerie iyo munenkera buru ati ona aja nontu aja ni gwakwa nja, aja nio Father Lawrence ari, na Lawrence ugetikiria wachia buru. Nete na aria Igembe ki muchore owe barombe nao tibwo? Ibwega sana, Mwathani abutharime na abunenkere inya inyingi kuthuma kwa mwira Meru. Ibwega sana.
Wapi makofi ya Timo? Lakini kura sio yake, si ndio? Timo, we nitakuweka pahali, nitakupanga. Unajua nyumba ya Mheshimiwa Gachagua ni kubwa sana. Iko na bedroom, si tutamuonyesha pahali ya kukaa? Wapi Kamam? Kuja hapa usalimiane, mimi nakuona hapa. Si mnaona hata Gen Z yako sawa? Salimiana.
Thank you, incoming senator. The party leader DCP and the former deputy president Rigathi Gachagua, all the protocols observed in a political class, the clergy na Kristo barije mbitikiria ni mbukethe ndene ya there ya Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Unene bwa Yesu burweja. Kristo nathanage. Riitwa riakwa mbitagwa Doreen Gatabi Kamam. Doreen Gatabi o. Uni ntina mantu amaingi, ngukari ndikwambiria kwigua bo, indi Murungu no atimburairwa. Indi eragwa kutangulia sio kufika. Tiu? Nandi Kamam ntina mantu amaingi, kambwire nkuretete nkethi ngutumi mami wenu. Ati ku naretire Linda Mwananchi, Father augire harambee, akasema fagia, na batu itwizi ndere ingi fagia movement ti yetu, tuga harambee fagia. Nandi Mama Kawira Mwangaza no ntumite na nkethi. Bukujukia nkethi ciawe. Kamam ndungami giti kia mujumbe wa mwekuru kana woman representative Meru County. Na ndaburomba antu betu, o kairi ndabwirire, this time tubatinya batu kwamba kuthugania na tukaringa kura twina hasira. Kura iria iraringi naria Ol Kalou, ciitwitana waringa kura, karia kura eku kenda ita naria ukwenda, na ingwitikia uu niu tukathithia. Kama mbwire, mi hata nimeanza kufanya kazi hata before nichaguliwe. Niliambia His Excellency Mithika Linturi and Felicity Biriri the other day, nikawaambia wakienda Tigania na Igembe, waambie Kamam already ameanza kufanya kazi yao, na Kamam ni wa Imenti, hata sijaanza hapa Imenti. So nikichaguliwa, connection zote zinakuja hapa Meru. Na Kamam sitachagua wala kubagua watu wa Igembe, watu wa Tigania ama watu wa Igembe. I'm going to prove that I'm from South Imenti and I already have found a connection ya kusaidia watu wa Igembe na Tigania. So Kamam, na nyinyi wazazi tunawaomba, you trust on us. Twitikiani batwi aana benu. Nontu natwi utongeria inya batwi twi nabu. Lakini simply nontu tutina biria bingi, it doesn't mean that baria bena bio ibo bakaewa into. Mumiru nwe augire, ugatinda unogua ikwingia kwa mburi na ng'ombe, wija kwija kwenderia mwari oku mbiti. Ti sawasawa?
Kwa hivyo, nandi antu betu uni, ona biria ndi na binya bia gumpumbithia aki kuthiuruka Meru County, ti bu frustrate. Na ndathurwa, nkarita ngugi uria kubati, mwanka tutigire Meru yetu ikurungama bwega. Kiama nakio ni kia UMP, Umoja na Maendeleo Party, gitongeretwe ni Her Excellency Mama Kawira Mwangaza. Kabati, kabati. Kaende, kaende. Into biria bionthe hao waheshimiwa wameleta huku, hata wenye wako kwa Senate, wenye wako kwa members, huko kwa members of parliament, mbeca iria bakareta, na ingi Kamamu enacio cionganirua nyomba e father ekubua. Kamamu, iu bakareta plus 1000 ya Kamamu itang'ana cia gwaka. Murungu athiri abutharime na akibutharima akorirwe i Doreen Gatabi Kamamu. Ibwega.
Iriku mbicha Kamamu? Nandi, in the interest of time, underwa program ii no mwanka yambiri in the next 5 minutes. Ibukwenda u? Ibukwenda u? Imbije twina antu ba siasa babaingi aa, viongozi wengine wengi sana, lakini turenda gwita kwariria ara Kithongo. Ibukwenda u antu betu? Mbite Mheshimiwa Linturi kenda omba utwitira His Excellency. Your Excellency, it is my pleasure to invite Mheshimiwa Linturi to come and greet the people and also invite you. But Mheshimiwa Linturi, if you find time on your side, you can introduce the rest of the leaders. Asante sana. Karibu Bwana Linturi. Wapi makofi ya Linturi?
Asante, seneta wetu Imanyara, the second Deputy President of the Republic of Kenya, Father Mbabu, Wakristo wote wa hapa Riji, Bwana asifiwe. Mugeni, mbere ya kwaria kinya buriku, mbitigirieni bwibwe sauti. Bwibwei sauti. Vile mmesikia, DCP mnajua ndio chama yetu, ndio chama ya kitaifa, the most popular party in the country right now, na ambacho kimempata mbunge Manyanga, mbunge ambaye saa hii ni 1 week old, na maombi yenu yaliwezesha yeye kuwa mbunge, na pia ile kazi kiongozi wetu alifanya huko nyuma, na kwa hivyo ingekuwa makosa kwangu kupea ama kutompea Mheshimiwa Sammy nafasi ya kufanya maiden speech akiwa hapa Meru, sababu amekuja kufika hapa ili tumtembeze Meru kwa antu bo, kwa atanoina, kenda bumenya tukorwairua ni inya muntu uriku, bu ati tomba kuringa kura ikaiywa. Twatanwa ringi kwatwika Gacungu aiya kura cietu ringi. Tumwe kanya abukethie, atatwikire heshima. Na Gacungu naria uturita curubari nguo kabisa. Mitambo imerudi, si ndio? Hebu pigieni mheshimiwa makofi tafadhali. Si ndio? Mheshimiwa hata ametuweka heshima. Na kwa hivyo ni vizuri, hawa ni ndugu zako na dada zako, na usidanganywe. Hakuna tofauti ya Kikuyu na Meru. Utire, tibuo? Kwa hivyo wale wanakuja tugawanyike, waambie tutikwathukana. Tutikuthithia atia? Tutikuthithia atia? Ibo mbibo gabo tikwibwa. Au nio turi, tutikwathukana nontu inyetu ni ngwataniro na Father Mbabu akuua. Ti ma? Kwa hivyo, mheshimiwa, salimiana tafadhali.
Asante, His Excellency. Na recognize His Excellency Rigathi Gachagua, all the leadership, Kiongozwa na waliochaguliwa, uongozi wa kanisa tukiongozwa na Babu, Father Babu, kanisa nyote, hamjambo. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Sammy Douglas Kamau Waweru kutoka huko Olkalou. Mimi ndio nilichaguliwa kama first born wa DCP. Tumekuja hapa kushukuru Mungu kwa mambo ambayo ametenda. Ametenda wema. Ambao walikuwa naona kwa runinga, huyu kijana alikuwa anaitwa Chokora, si ndio? Sababu mnaona Chokora amevaa suti. Na Jumanne Chokora ataenda kule bunge na atakojoa bunge. Tuesday ataenda bunge. Mimi sina mengi, ni kumshukuru Mungu. Venye tumeambiwa, in everything we give thanks, ndio tumehubiriwa, na mimi nashukuru Mungu kwa mambo ambayo ametenda. Mimi niko na maneno ya mawili. Kuna jamaa mlisikia ametuita fisi. Na mimi nilisoma juu ya fisi. Fisi hata kama ni mkorofi aje, hajaikula mtoto yake. Si ndio? Fisi ni mkorofi lakini hajaikula mtoto yake. Lakini hii serikali ambayo tuko hapa ndani, hii inaongozwa na Kasongo, imeua watoto Gen Z, imeondoa ile kitu ilikuwa inafanya watoto wazaliwe, Linda Mama imeondoa. Ile SHA haifanyi kazi huko kwetu, tunaita shaitani, ndio haifanyi kazi. Kwa hivyo hata wao ni wabaya kuliko fisi. Father, uliimba vizuri ukasema, "Ni ui nu utagathura na ndui uria ugathura." Sisi tunajua nani tutachagua. Sisi huko Olkalou tunasema the sixth president anaitwa Rigathi Gachagua. Na mtu ambaye hatutachagua anaitwa Kasongo mwenye anaua Gen Z. Mungu awabariki na atende mema.
Si tuko na mbunge kweli? Ukwigua Olkalou nirathure mujumbe? Ate sawa sawa kabisa. Riu nende bura nkwenda kurikania bwo riu mbite kiongozi wetu nafasi kenda arikia kwaria. Nataka mimi kutuma ujumbe huu kwa Mheshimiwa Murkomen. Hapa Meru sisi tunasema ya kwamba umbwa ambaye anabweka sana hawezi kuuma. Kuru iria yambaa muno ni itithithagia atia? Itirumana. Sasa sisi tunakuomba, goonism, magoons Kenya hii wametake over security apparatus za nchi. Kila pahali ni wakora, ni wahuni. Wewe kama unafanya kazi ile unapaswa kufanya kama waziri wa usalama, tafadhali, we want to see you move in action. Wacha kupiga makelele sana, sababu hiyo sio kazi ya mawaziri ya kupiga kelele. So we want you to restore security. Tukiwa Meru hapa, umekuja mara mingi. Watu wameuawa ya kutosha kule pande ya Igembe North, na ng'ombe zimeibiwa and nothing appears to be happening. So please, do what you are supposed to do. We don't even want to know. Let us see kwa macho yetu kazi ikifanyika. Kwa hivyo, mimi nataka nimalizie nikisema ya kwamba sababu kuna nafasi kiongozi wetu nataka anapewa kwa TV aweze kuongea pale pengine, nimwalike aseme the other matter, taweza kumalizia nikiita wa viongozi wengine waweze kuongea. Kwa hivyo, kwa heshima kuu, kiongozi wetu wa Mlima Kenya, kiongozi wetu wa chama cha DCP, Second Deputy President, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tafadhali, karibu, karibu, karibu.